Tungekiona ilikuwa ni bora zaidi kwa Manara na Zailisa.
Kikubwa nimeona ni upendo. Nimeona wanapendana sana. Yeah, Mwenyezi Mungu awajalie heri.
Sasa nakumbuka kwenye ile siku wa Divoice hapa na wewe ulikuwepo kabisa na Zailisa pamoja pale na Haji Manara nini.
Yes.
Kumbe ulikuwa tayari ushajua za Caren Simba ameyaficha.
No, mimi mwenyewe ilikuwa surprise. Nilikuwa sijui chochote.
Sasa hivi utakuwa ushiki tena simu ya Harmonize
Kwa yani kushika vipi?
kama vile ambavyo ulifanya kwenye ile swala la kuposti ile shingo fulani.
Mtuachane na maswali. Hey, okay, tuendelee.
Ila Posh Queen ni rafiki yako sana.
Yeah, Posh Queen ni mshikaji wangu, Hamo mshikaji wangu, yeah.
Urafiki bado unaendelea.
Yes, ni washikaji wangu. Kwa nini urafiki usiendelee? Kwa nini urafiki usiendelee?
Si kwa sababu tumeona ni ana mahusiano na Harmonize.
Yes, si mpenzi wake, ni wapenzi. Kuna nini kwani?
Na kuhusu wewe ilikuwaje?
No, mimi ni mshikaji wake. Hajawahi kuwa na mahusiano ya.
Wewe na Harmonize. Caren Simba.
Yes.
Na kuposti zile zote na uhuru wa kushika simu nini?
No, no, no.
Password unazijua za Harmonize.
No, simu yangu.
Sawa sawa. Ila uhusiano wao ulikuwa unalijua muda mrefu Harmonize na Posh Queen.
Sijui chochote kiukweli. Nafu sina ruksa au ya kuongelea mahusiano yao kwa sababu mimi so yeah.
Tunakuuliza haya kwa sababu yaliyotokea Caren Simba, tulikuwa tunakuona pia uko karibu na Harmonize, zile stories za kuwa umeshika simu, umejiposti, ndio maana zinafanya tunauliza ili tuwe na uhakika.
No, ile alishaiongelea na ilishapita, so siwezi kuiongelea tena mimi.
Ila alichokizungumza ilikuwa sahihi kabisa.
Sitaki kuongelea. Sasa kila kitu. Yes.
2024 kitu gani tusikitarajie na Caren Simba na Konde Gang?
Hamna chochote. Yaani hamna chochote cha kutarajia wala kutokutarajia. Ni maisha ya kawaida kama yalivyokuwa yanaendelea.
Basi waambie mashabiki zako kwamba bana Caren Simba na Harmonize ilikuwa ni swala tu la kifamilia.
No, siwezi kuambia kwani si wanaona.
Kwa hiyo wachukuliwa wanavyoona.
Yes.
Sawa sawa. Inawezekana umejifunza kutokana na hichi ambacho kimeendelea leo, swala la Zailisa na Haji Manara. Kwa upande wako tutegemee lini swala kama hili kwa Caren Simba?
Muda wowote kiukweli.
Sasa.
Okay. Tumeona ukaribu wako na Harmonize na pia umesema ulikuwa na ukaribu na Posh. Kwa hiyo nani Harmonize unamwangalia vipi? Ni mwanaume wa aina gani? Pengine tahadhari kwa rafiki yako ambaye ni Posh.
Siwezi, no, siwezi kumwongelea kwa sababu sio mwanaume wangu. Kwa hiyo sijui upande wake wa pili. Yeah.
Kwenye movie 2024 Caren Simba tusubirie nini mabalaa yako pia?
Kiukweli kuna mambo makubwa mazuri sana. Kwa hiyo mashabiki zangu na watu wanaonipenda, get ready.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mwendelezo wa zile tamthilia au tutegemee Caren Simba one day ana project yake naye?
Kwa project yangu sasa hivi no. Ila kuna project mpya inakuja nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Ambayo ni maandalizi chini yako pia.
Sio chini yangu, ya watu wengine, madirector wetu wakubwa.
Sawa sawa. Kipi sio sahihi kwa Caren Simba kwa anayoendelea mitandaoni, labda akiwa anaambiwa Caren Simba labda anafanya kitu fulani, labda kitu gani ambacho mashabiki hawakujua kuhusu wewe na sio sahihi kabisa?
Kupretend. Mimi sijai kupretend. Kwa hiyo
Sasa nani rafiki yako sana kwenye industry ya music?
wa kike wa kiume?
Wa kike kwanza.
Wa kike najuana nao lakini ile urafiki tunajuana tu. Yes.
Wa kiume?
Tunajuana nao yani.
Sasa.
Yes.
Na baada ya kufanya vizuri kwenye ngoma ya Single Again ya Harmonize, ni msanii gani ambaye akisha ku approach msanii mwingine kufanya naye ngoma kama video queen?
Okay. Wamenye approach wengi, sema tu ni mimi nakuwa ninapishana. Yani siku ambao wanatamani mimi nifanye nao kazi mimi sipo. Yes.
Ni msanii gani ambaye unatamani baada ya Harmonize mwingine ambao unatamani
Yoyote, yoyote. Lakini
Diamond Platnumz kisha ku approach kufanya naye
yes, lakini sikuwepo yani nilisafiri.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi bwana Caren Simba, oh, unataka?
Kuna muda uliniambia Caren Simba sasa hivi anaimba. Tuambie kuhusiana na hilo.
Yes. Naimba lakini sio ile official. Yeah.
Anafanya for fun.
Yeah, nilifanya tu Madi alinishawishi kwa hiyo nikafanya naye, then ikawa kitu kizuri. Kwa hiyo nitajaribu kuendelea kukifanya ikiwa poa. Sawa.
Na msanii wa kike ambaye anakuinspire labda?
Wa kwenye Bongo Movie?
Msanii wa kike.
Yes, kina Nandy, kina Zuchu, wapo wengi. Yeah.
Ilisha kutokea ukadate na wanaume wawili bila yeye mwenyewe kujua au kujua, kwa kujua pia?
Yaani nikadate na wanaume wawili mimi alafu nikawa najua mwenyewe. Nikawa najua vipi?
Yaani unajua kwa na date na lakini una spare tire.
Sijawahi.
Hawajuani wao.
Sijawahi. Yeah.
Labda kama ikitokea hivyo kwa wewe, labda
Nikikupenda nimekupenda. Siwezi, nikikupenda wewe imetosha basi.
hebu mwambie maneno matamu mtu nani, mtu ambaye unampenda.
Nampenda sana Maimani. God and protect.
Anaitwa nani?
Ah, no.
Sasa nani?
Kama vile ambavyo ulifanya kwenye ile swala la kuposti shingo fulani.
Mtuachane na maswali. Hey, okay, tuendelee.
Ila Posh Queen ni rafiki yako sana.
Yeah, Posh Queen ni mshikaji wangu, ama mshikaji wangu, yeah.
Urafiki bado unaendelea.
Yes, ni washikaji wangu. Kwa nini urafiki usiendelee? Kwa nini urafiki usiendelee?
Si kwa sababu tumeona ni ana mahusiano na Harmonize.
Yes, si mpenzi wake, ni wapenzi. Kuna nini kwani?
Na kuhusu wewe ilikuwaje?
No, mimi ni mshikaji wake. Hajawahi kuwa na mahusiano ya.
Wewe na Harmonize. Karen Simba.
Yes.
Na kuposti zile zote na uhuru wa kushika simu nini?
No, no, no.
Password unazijua za Harmonize.
Ah, no, simu yangu.
Sawa sawa. Ila uhusiano wao ulikuwa unalijua muda mrefu Harmonize na Posh Queen.
Sijui chochote kiukweli. Nafu sina ruksa au ya kuongelea mahusiano yao kwa sababu mimi so yeah.
Tunakuuliza haya kwa sababu yaliyotokea Karen Simba, tulikuwa tunakuona pia uko karibu na Harmonize, zile stories za kuwa umeshika simu, umejiposti, ndio maana zinafanya tunauliza ili tuwe na uhakika.
No, ile alishaiongelea na ilishapita, so siwezi kuiongelea tena mimi.
Ila alichokizungumza ilikuwa sahihi kabisa.
Ah, sitaki kuongelea. Sasa ameshamaliza kila kitu. Yes.
2024 kitu gani tusikitarajie na Karen Simba na Konde Gang?
Hamna chochote. Yaani hamna chochote cha kutarajia wala kutokukitarajia. Ni maisha ya kawaida kama yalivyokuwa yanaendelea.
Basi waambie mashabiki zako kwamba bwana Karen Simba na Harmonize ilikuwa ni swala tu la kifamilia.
No, siwezi kuambia kwani si wanaona.
Kwa hiyo wachukuliwa wanavyoona.
Ah, yes.
Sawa sawa.
Oh.
Inawezekana umejifunza kutokana na hichi ambacho kimeendelea leo, swala la Zailisa na Haji Manara. Kwa upande wako tutegemee lini swala kama hili kwa Karen Simba?
Muda wowote kiukweli.
Sasa.
Okay. Tumeona ukaribu wako na Harmonize na pia umesema ulikuwa na ukaribu na Posh. Kwa hiyo nani Harmonize unamwangalia vipi? Ni mwanaume wa aina gani? Pengine tahadhari kwa rafiki yako ambaye ni Posh.
Siwezi, no, siwezi kumwongelea kwa sababu sio mwanaume wangu. Kwa hiyo sijui upande wake wa pili. Yeah.
Kwenye movie 2024 Karen Simba tusubirie nini mabalaa yako pia?
Kiukweli kuna mambo makubwa mazuri sana. Kwa hiyo mashabiki zangu na watu wanaonipenda, get ready.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mwendelezo wa zile tamthilia au tutegemee Karen Simba one day na project yake naye
Ah, kwa project yangu sasa hivi no, ila kuna project mpya inakuja nzuri zaidi. Yes.
ambayo ni maandalizi chini yako pia?
Ah, sio chini yangu, ya watu wengine, madirector wetu wakubwa.
Sawa. Kipi sio sahihi kwa Karen Simba kwa anayoendelea mitandaoni, labda akiwa anaambiwa Karen Simba labda anafanya kitu fulani, labda kitu gani ambacho mashabiki hawakujua kuhusu wewe na sio sahihi kabisa?